ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، أنت يا مولانا على ما تشاء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده معصوما، ولا تدع فينا شقيا ولا محروما. اجعل اللهم خير أعمالنا خواتيمها، وخير أيامنا يوم لقائك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أوصيكم إخواني ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله عز وجل في القرآن الكريم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Taqwa Allahi ndiyo kibali cha kumfanya mja aishi hapa duniani akiwa na ridhaa ya Mola wake, na baada ya kuondoka duniani apate saada kwenye maisha ya milele ya akhera. Ndugu zangu katika imani, taqwa Allahi si jambo jepesi. Kumcha Allah si jambo jepesi. Jepesi kulitamka, lakini ni zito kulitia katika utekelezaji. Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'ani tukufu, sura ya 103, ni sura yenye aya tatu. Amesema: wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Ni sura fupi, ina aya tatu, na amesema Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi, lau lam yanzili llahu suratan siwaha lakafati nnas, kama Allah subhanahu wa ta'ala angeamua kitabu chake chote ndio kiwe sura hii, asiteremshe sura nyingine zaidi ya hiyo, basi ingewatosha watu kuwa ni mwongozo kwao. Ni fupi, maneno yake machache, lakini maana yake imebeba maudhui ya maisha mazima ya binadamu. Tafsiri yake ni kwamba aya yake ya kwanza, Allah ameanza kwa kiapo, anayeapa ni yeye, na tunafahamu kwamba kazi ya kiapo ni kutilia uzito maneno yanayofuata baada ya kiapo. Ukiambiwa uwape, wanaokutaka uwape wanataka wajiridhishe kwamba utaongea maneno yenye maana ya kweli yatakayoleta tija. Sasa sisi viumbe huwa tunaapa kumwapa muumba wetu, tunasema wallahi, billahi, tallahi, lakini yeye muumba wetu naye huapa anapotaka kutuambia maneno yenye uzito, lakini huapa kukiapia chochote katika viumbe vyake anavyotaka, au hujiapa yeye mwenyewe wakati mwingine. Kwenye sura hii ikatumia neno al-asri, lina tafsiri nyingi kwa wanawachuoni waliotafsiri Qur'an, lakini pamoja na wingi wa tafsiri zake, sisi tunaichukulia hapo ni kiapo, na tunajua ada ya kiapo ni taakidi al-kalam, ni kuyapa uzito maneno. Kwa hiyo hapo Allah ameapa kuiapia al-asr kwa maana yoyote ile ya al-asr, lakini Allah ameapa. Kwa hiyo tunachukulia kaapa kuyapa uzito maneno yatakayofuata baada ya kiapo. Jawabu al-qasam au kilichowapiwa, ameapa Allah kututhibitishia innal insana lafi khusr, hakika ya binadamu yumo hasarani. Na insan ni neno linalojumuisha wanadamu wote, wazuri wamo humo, wabaya wamo humo, mitume wamo humo na watu wa kawaida wamo, wanaofanya amali njema na wasiofanya amali njema, watu wanaume na wanawake, wote ni insani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala muumba ndiye aliyemuumba mwanadamu, alafu anaapa kututhibitishia mwanadamu kakabiliwa na hasara kubwa sana. Kwa hiyo uwezekano wa kuharibikiwa mwanadamu ni mkubwa. Kwa maana hiyo, asiyependa maharibiko ya nafsi yake anapaswa ajitume, achukue tahadhari na afanye mema mengi. Mwanadamu yumo hasarani, na nimesema hawakubaguliwa hapo, wanadamu wote, insan ni wanadamu wote. La fi khusri, na hii la fi, lamu iliyoanza ni lamu alqasam, ni taukidi vile vile. Kuna inna mwanzo, inna ni harfu ya taukidi, na hii lamu ni lamu ya taukidi. Baada ya aya ya kwanza kuwapa, na hii ya pili ina taukidi mbili. Innal insana la fi khusr, hakika mwanadamu yumo hasarani. Kwa hiyo uwezekano wa hatima mbaya ya kila mmoja kati yetu uko mkubwa sana, tumekabiliwa na hasara. Aya ya tatu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Kawachukua wanadamu wote akawatumbukiza kwenye dimbwi la hasara. Aya ya tatu pakatumika chombo maalum cha kilugha cha kuwaokolea baadhi yao hao insani, na chombo kilichotumika ni hii harfu illa, illa alladhina amanu, isipokuwa wanadamu wote wa muhasarani isipokuwa. Sasa kwa mwenye akili ajitafute hapa kwenye hawa ambao wamevuliwa, isipokuwa hawa, na wewe umo. Ndio jambo la msingi kwa binadamu mwenye akili. Wote wa muhasarani illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr, isipokuwa watakaobeba hizi sifa nne zilizofuata hapa, hawa watasalimika na hiyo hasara. Sifa nne zilizotajwa ziko katika jozi, yani ni pea. Kuna pea mbili hapo za mambo: al-imanu wal amalu salih watawasi bilhaqi watawasi bisabr. Watakaosalimika na kuingia hasarani ni watakaokuwa na imani inayoambatana na amali njema, na halafu wakawa tabia yao ni kuhusiana kushikamana na haki na wakahusiana subira. Ila alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa watakaoamini na wakafanya mema. Al-imanu wal amal ni pea, kwenye Qur'ani huwa inatajwa pamoja mara nyingi. Hii ina maana katika mawili hayo yanayotegemeana, binadamu akilishika moja akaliacha moja, moja peke yake halimsaidii. Kama wewe utakuwa na sifa ya imani, ni muumini, lakini huna amali njema, imani isiyotiwa katika matendo haisaidii. Imani isiyotiwa katika matendo haisaidii. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Qur'ani, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu.
Au yatiya rabbuk au yatiya ba'du ayati rabbik, yauma yati ba'du ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Wanadamu wameletewa mtume. Mtume huyu kapewa kitabu cha mwongozo ili wanadamu wafuate mwongozo ule ndiyo wafanikiwe. Lakini wanadamu huyu mtume wamempinga, na hichi kitabu cha mwongozo wanakikataa, wanaishi tofauti na maagizo yaliyomo kwenye hichi kitabu. Sasa Allah anauliza, hii juhudi yote iliyofanyika kwa maslahi yao na wao wanaipuuza, wanangoja nini? Lipo jengine wanalolingojea kama sikujiwa na malaika? Mwanadamu akijiwa na malaika, maana muda wake wa kuishi duniani umekwisha. Wanatumwa kuja kuchukua amana ya Allah. Au yati rabbuka, au wanasubiri aje Mola wako, bimaana ije siku ya Kiyama Allah aanze kuwahesabu viumbe wake kwa waliofanya. Au yati baadhi ayati rabbika, au wanasubiri zije baadhi ya ishara za Mola wako. Pia ni ishara za mtu kumaliza muda wake na kuondoka duniani, au ishara za kiyama za jumla jamala. Wanasubiri nini? Maana rasilimali ya mtu ni umri wake aliyopewa. Ndani ya huu umri wake ndo anacheza, anashughulika na mali, maisha mazuri, maendeleo ya dunia. Akhera hana haja nayo, haifanyii kazi. Juhudi yote iliyofanyika ya kuletwa mitume, vitabu, wanapewa mawaidha, wao wanapiga chenga. Wanasubiri nini? Wanasubiri kuja huo ukweli. Yauma yati ba'du ayati rabbika, ieleweke siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako. Yani mtu kaishi na raha zake, mzima wa afya, ana uwezo wa mali, matumizi yake mazuri, hana shida, lakini baada ya kumaliza muda wake ataona ishara za kwamba mimi sasa huenda ikawa ndo safari ya kuiaga dunia. Wakati huu kila binadamu imani yake hupanda, haswa yule ambaye alikuwa ni Muislamu, ukiachana na kafiri. Lakini hata kafiri pia wakati huu imani yake inakuja juu, anamtambua Mungu. Sasa zikija ishara, zikija baadhi ya ishara za Mola wako, ni kwamba maisha yako yanapotetereka, ukaona mimi safari hii huenda ndo ninafariki. Utapandisha imani, utamjua Mola wako wa kweli, na maneno mazuri pale utazungumza. Lakini Allah anasema zikishamfika mtu ishara, baadhi ya ishara za Mola wake, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, nafsi yoyote, bimaana mtu yoyote hatonufaika na imani atakayoijenga wakati ule. La yanfa'u nafsan imanuha, nafsi yoyote imani itakayoitengeneza wakati ule, imani hiyo haitomfaa huyo mtu au haitoifaa hiyo nafsi. Imani ambayo ni kubwa, lakini lam takun amanat min qablu, nafsi hii kabla ya kufikwa na hii hali ilikuwa haijaamini, inaishi kwa mazoea tu. Kaitengeneza imani yake iko ya kiwango cha juu, wakati keshahudhuriwa na ishara za kuondoka. Imani hii Allah anasema pale haisaidii. Imani ambayo imetengenezwa wakati wa kufa au peshatokea janga linalowakumba watu wengi, wanazama baharini, wanaungua moto, au janga lolote lile linaloteketeza watu. Imani ya watu pale kwa Mungu hupanda, lakini anasema imani ya wakati ule haisaidii, haina manufaa. Au kasabat fi imaniha khaira, au huyu mtu alikuwa nayo imani zamani, kazaliwa Muislamu, kalelewa Kiislamu, kasoma Uislamu, lakini kwa sababu ya maisha vya Uislamu vyote kaviacha, mpaka imemfika ile hali, ndo imani yake inapanda, anasema maneno mazuri, tasbihi nyingi zinamtoka, tahlili zinamtoka, anashahadia pale, lakini pale imani inayojengeka wakati ule, Allah anasema haina faida.
Sababu alikuwa nayo imani tu kwa muda mrefu. Ni moja kati ya hali mbili imezungumzwa pale. Pale ndo katengeneza imani yake ikawa kubwa, au alikuwa nayo zamani kwenye maisha yake, kaishi kama Muislamu lakini hakuufanyia kazi Uislamu. Ndo ile au kasabat fi imani ya khaira. Moja, lam takun amanat min qablu, kabla ya kufikwa na hali hii imani alikuwa hana, ndo ile imani kaitengeneza sasa hivi. Au alikuwa nayo lakini ma kasabat fi imaniha khaira, imani yake ya siku nyingi aliyokuwa nayo hakuifanyia kheri yoyote. Alikuwa Muislamu tu wa kuzaliwa, lakini anafanya wanayoyafanya makafiri yote. Aliyoamrishwa hatekelezi, aliyokatazwa yeye ndo anayoyapenda. Sasa imani ya aina hii, imani peke yake haisaidii kama haina amali. Qul intadhiru inna muntadhirun, waambie ewe Mtume, kama liko mnalolingojea mpaka muda wenu uishe, basi ngojeni, na sisi Waislamu tunaotenda yaliyotakiwa tunasubiri hatima yetu kama nyinyi mnavyosubiri hatima yenu. Kwa hiyo tumejifunza imani bila ya matendo, bila ya amal haisaidii. Lakini pia upande mwingine, mtu kutenda matendo mema, mambo mema mengi yaliyoagizwa katika Qur'ani, mtu kajipamba na tabia ya kuyatekeleza, lakini imani hana, yeye ni kafiri. Atakuwa mkarimu, ana msaada kwa watu, anatoa katika anavyomiliki, anafanya yale yanayoonekana kheri, lakini sio muumini. Imani kaikataa. Pia Allah anasema mathalu alladhina kafaru birabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa dalalul ba'id. Mfano wa watu ambao wameishi hali ya kuwa imani hawana, wameikufuru imani, wamemkataa Allah, wamemkana mtume, wamekana kitabu. Mfano wa watu hawa, hata kama wanaonekana wana maisha mazuri, wana tabia njema, matendo yao mazuri wanayoyafanya yatakuwa mwisho wa siku ni kama jivu lililokumbwa na upepo wa kimbunga. Yale mema mema aliyoyafanya, kama angekuwa na imani ndo yangemtoa yakampeleka mahala pema, lakini kwa kukosa imani mema yake yanakuwa hayana faida, yatakuwa ni kama jivu lililowekwa mahala pawazi nje uwanjani, alafu ukaja upepo, tena sio wa kawaida, upepo wa kimbunga. Jivu haliwezi kukaa kwenye upepo, linapeperuka. Kwa hiyo amali za mtu kafiri hazina mdhamini, kwa sababu dhamana ya amali ni imani. Yeye hakumwamini Allah. Walioamini walifanya kwa ajili ya Allah, yeye huyo Allah hakumwamini. Kwa hiyo mazuri aliyoyafanya hayana mdhamini, yatapotea bure. Allah hachukui dhamana ya matendo ya watu waliomkataa. Kwa hiyo anasema illa alladhina amanu wa amilu salihati, wote wataishia hasarani isipokuwa waliokuwa na imani ya dhati iliyotiwa katika matendo, kaamini na akatenda. Al-iman wal amal ni vitu vinategemeana, ukikiacha kimoja, kimoja peke yake hakifanyi kazi. Ikamalizia aya kwa kusema watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wakahusiana kushikamana na haki. Haki hapa ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na dini ni mwenendo wa maisha. Watu wanatakiwa waishi hivi, wajifahamu kuwa wao ni viumbe, wamfahamu muumba wao, alafu wawe na tabia ya muamala baina yao na muumba wao. Kwa hiyo hii ndo haki. Allah ana haki zake ziko kwetu viumbe wake, na sisi tuna haki zetu ziko kwake Allah Mola wetu. Kwa hiyo haki na wajibu, wanasema watu ni watoto pacha. Tekeleza wajibu wako ili upate haki zako. Allah yeye hakini wajibu wake, ila anapenda kuona zinatimizwa haki zake. Kwa hiyo wahusiane watu kushikamana na haki, waishi kwa mujibu wa matakwa ya Allah. Watawasau bisabri, na wahusiane kushikamana na subra.
Ndo maisha mazima ya mwanadamu na salama yake ya hapa na anakokwenda inategemeana na mambo hayo. Ndo maana Imam Shafi akasema, lau lam yanzilillahu suratan siwaha lakafati nnas. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata taibin. Wa qala al-habibu al-Mustafa albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudan. Wa qala aidan ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.